Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku ya pili tumeweza kukutana tena katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Nia na dhumuni ni kukaribia tu ile siku ya tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020, ambapo tukio kubwa la dua kubwa linaenda kutendeka pale katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo, ambapo dua inaenda kusomwa, dua ya Ahlul Badr, ikiwa imesimamiwa na Abu Jadawi ambaye anatokea ndani ya Abu Jadawi Islamic Dua Center. Ndani kuna vitu vingi vinaendelea kwa ajili tu ya kukuhamasisha wewe mkazi wa jiji la Mwanza kuweza kuhudhuria siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020 katika dua ya Ahlul Badr. Naitwa Farida Saif, nitakuonyesha ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani, alafu utarejea hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe.
Kwa tukio zito ambalo litakalokwenda kutokea baada kwa masiku machache yaliyobakia mbeleni. Wale ambao hawajajiandikisha nimesema tufanye haraka. Jana simu nyingi za Geita zilikuwa zikipigwa kwenye redio. Na unajua kina mama wa Geita pale, maana tulifanya ziara pale Geita, waliposikia Khalifa Swaleh Makarama yupo redio Iqra anazungumza, wakaanza kuzimimina, Khalifa, tutakuja kwenye dua hivi na hivi, tuna matatizo. Hey, bwana mmoja akatuma message kwenye namba ya Sheikh Swahaba, Sheikh, tutakodi kosta nzima huku, tutachukua kosta kina baba na kina mama tuje kwenye dua. Sasa na waone huruma watu huku, wasije wakawafunika watu wa kule. Na mimi bwana nikiongea napenda nisimame, sema kwa kuwa leo ni siku ya kwanza na mgeni, sijataka kujifaragua sana, lakini kuanzia kesho mtanijua. Mtanijua vizuri. Sheikh Khalifa, hata kimaoma changu kile kidogo kama kinatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sema la ilaha illallah. Sasa wewe ambaye hujajiandikisha, wallahi fanya haraka, chukua fursa ya kujiandikisha haraka. Siku chache mno zimebaki, siku chache sana zimebaki kuiendea hiyo dua tarehe 27. Kwa hivyo inshallah, baada ya kusema haya tuipishe ratiba kuweza kuendelea, lakini wakati nilikuwa naongea tumepata kumuona Samahatu Sheikh Muadham Khalifa Saleh Makarama. Hebu tuseme Khalifa Saleh Makarama. Kama mnaweza kuwataja waimba muziki, kwa nini msimtaje Sheikh? Wengine mnaenda kwenye mashow Mwanza hapa, Diamond anakujaga, sio anakujaga. Juzi sio kuna nini hapa kampeni. Baada ya kampeni Kidume akarudi tena akapiga show kule. Uongo? Walienda, unaona? Walienda. Wanajua kama alipiga show. Sasa Diamond akisimama pale anawaambia machizi mpo. Machizi wanajibu. Sema ukute kina dada walioanguka. Wanaitwa machizi. Sema Diamond, watu Diamond, Diamond. Sasa hapa nataka tumtaje shekhe. Si vibaya kuwataja watu wema na kuomba kupitia waja wema. Na ndio maana kuna dua ya Ahlul Badri. Ahlul Badri wale sio miungu, ni nani wale? Wale ni watu. Ahlul Badri wale ni watu, lakini watu gani? Watu wema. Tunaomba kupitia wao kama walivyoshinda wale katika vita, na Mungu atujalie sisi ushindi. Sema inshallah. Sema inshallah. Useme Khalifa Saleh Makarama. Khalifa Saleh Makarama. Mashaallah. Huyu bwana historia yake kubwa sana. Mimi mara ya kwanza kufika hapa, kesho nitakuja kueleza mkasa mzito ambao uliotokea wakati huyu bwana anakuja kwenye mji wetu kufanya dawa. Anakuja kufanya nini? Mimi sikuwa mwanadawa. Nilikuwa tu ni mtu na maisha yangu na business zangu na hali zangu huko. Lakini historia yangu nikihadithia, kila mmoja anaweza akadondosha mchozi, na sipendagi sana kuikumbuka kutokana na mazito yaliyonikuta baada ya maisha mazito na mambo magumu ambayo yaliyotokea katika maisha yangu mpaka kupelekea mimi kuonekana katika dunia hii si lolote si chochote, na maarifa nilikuwa nayo kichwani na ninayo mpaka sasa hivi. Lakini Allah Bwana anapotaka kumwokoa mja wake, basi anaweka sababu ya mja kuweza kuokoka. Na mimi nawaambia tunaye tunu Khalifa Saleh Makarama. Huenda daraja ya kupita katika shida zako Swali Makara, sema inshallah. Tunaye hapa, sema inshallah. Na Bwana alipoingia katika mji wetu mazito yalitokea, na mimi sababu kubwa za kuongoka katika hali nzito niliyokuwa nayo, ndugu zangu, ilifikia hatua mimi nilikuwa napigwa kamba, alama zimepotea tu kwenye mikono, nilikuwa napigwa kamba mikono yote miwili. Huyu sahaba alikuwa shahidi, ndio alikuwa anatuma mashehe aje kusomea somea. Muulize nilichomfanya huyu. Nilifanya kitu kibaya huyu, nilitaka ning'oe meno. Naona ana kovu hapa. Ana kovu hapa. Shehe, hebu kidogo samahani. Ana kovu lipo kwa hapa kwenye jicho kwa hapa. Kuna kitu cha ajabu nilifanya yule bwana. Sasa kesho nitawasimulia, sema inshallah. Hebu wote kunja ngumi sana. Kunja ngumi yako ya kulia. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi sawa sawa. Kunja ngumi. Unajua mimi nishazoea kuongoza hapa. Kwa hiyo hapa naona kama nipo na watu 3000 hapa nawaongoza. Kunja ngumi, itikise kidogo. Kohoa, kohoa. Wewe angalia usimpige mwenzako. Nimekuona. Kuna mwingine ugomvi na mtu ulinyima chumvi jana. Kunja ngumi sawa sawa. Tikisa kidogo. Kina baba huku sisi ni wanaume, Mungu anataka muumini qawiyu, mwenye nguvu yule, sio analegea legea tu. Hata ukutana na teja wao zipo kwenye soksi, zipo kwenye miguu, unamkata kilafu kwanza. Kunja ngumi sawa sawa. Tikisa mwana mama. Kohoa kidogo. Kohoa, kohoa. Kohoa tena. Takbir! Hiyo unafuta hiyo, hata kofia ya Sheikh Swahaba haijacheza hapa. Ng'ombe huyo hata hajatikisika hapo. Kama hivi kalima huyo. Masikio ya ng'ombe yacheze hayo. Kunja ngumi. Tikisa kidogo. Kohoa, kohoa. Kohoa tena. Takbir! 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 Sallallahu ala Muhammad. Raha sio raha. Anayesema raha mguu juu. Amesha mikono mko serious. Tuseme la ilaha illallah. Naam, ulikuwa ni ukaribisho wa kumkaribisha mwamba wa miambani Sheikh Abu Jadawi. Meza imeenea sasa hapa kuanzia leo. Fitna, kitu kinachoitwa fitna na shari za maadui wanaoitwa majini, watu, uchawi, tupa kule. Sema shari za majini, shari za kichawi, shari za binadamu, tupa kule kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Miamba hii imekutana leo na tupo hapa. Mimi nakwambia Sheikh, wallahi sitaki kusema mengi, acha tupishe ratiba iendelee. Mambo yatakayokuwa yanaendelea hapa, nyinyi mtaendelea kupeana taarifa huko, mzidi kujaa hapa wenyewe. Wallahi naambia, ndio tunaanza hivi na tumekuja kwa sababu ya kushirikiana na Sheikh, ili mradi watu maradhi yaondoke, mitihani ikwishe, tubaki katika hali ambayo Mwenyezi Mungu atakayoturidhia. Sema insha Allah.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado hauja subscribe, huja like, huja share na kucomment, basi fanya hivyo muda huu hapa ili usije ukachelewa mambo mazuri ambayo yanapatikana humu ndani ya AJ Online TV.
Inawezekana una matatizo kwenye maisha yako, matatizo haya yanahitaji kisomo, lakini wewe umekazana kutembea na kujua maradhi yako, unafanyiwa dua. Shehe, nifanyie dua bwana, kama nakutibu shehe, nifanyie dua, naye anakufanyia mikono, unaanza.
Kama ambavyo unaosikia kule, dawa tayari zinaendelea ndani ya kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, na nyuma yangu tayari mashehe wameshaweza kuhudhuria hapa.
Lakini ikija kuisha kisomo, utapewa jambo maalum, wakati maalum, kisomo maalum, utafanyiwa vitu maalum maalum. Na tarehe 27 tunakwenda kufanya jambo maalum, kisomo maalum kwa ajili ya jambo maalum, tena kwa
Lengo na dhumuni kukuhamasisha wewe tu mkazi wa jiji la Mwanza kuweza kuhudhuria siku tarehe 27 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020 katika tukio kubwa la dua ambalo linaenda kutendeka pale katika shule ya msingi Mirongo, ambapo kwa wewe mkazi wa jiji la Mwanza sio siku ya kukosa kabisa, kwa sababu ni vitu vingi vikubwa vinaenda kutokea pale siku hiyo, vya kutoa nuksi zako, mabalaa na mikosi yote ndani ya jiji la Mwanza.
wakati maalum. Na kuna mambo mengi ya leo nimeanza kuyazungumza kwa takriban mwezi mzima, kwamba ndani ya kisomo hicho kitakuwa ni kisomo ambacho kimekusanya vitu vitatu. Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini siku ya tarehe 27 tunakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu kwa sauti ya visomo vingapi?
Mashehe wametua hapa kwa ajili yako wewe ukiongozwa na Abu Jadawi Islamic Dua Center ambaye anatokea katika kituo hiki hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, na kuamua basi kubeba dhima ya kukutolea wewe matatizo yako siku ya tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9, ambapo dua hiyo itaambatana na kichinjo cha ng'ombe, dua maarufu kama Ahlul Badr.
Visomo vitatu ambavyo ni muhimu. Katika visomo hivyo ikiwa ni pamoja na kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwambia ya Rabbi anta ta'lamu a'dana adada, wewe ndio unajua idadi ya maadui wanaotukabili. Allahumma farriq jam'ahum, ewe Mwenyezi Mungu farakanisha umoja wao, wachawi wana umoja wao.
Naitwa Farida Saif.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya dua ya kumkum ya Habibi Kamtanani.
Wengi hudhani kumkum ya habibi inapofanywa inafanywa kwa ajili ya yule aliyekataliwa na mume au aliyokataliwa na mke. Wanadhani kumkum ya habibi imespecialize katika mambo hayo. Kumkum ya habibi haijatakhasasi katika masala ya mapenzi tu, bali wewe ambaye unahisi kipaji chako kimelala, unaamsha kipaji chako kupitia dua ya kumkum ya habibi. Wewe ni mfanyabiashara, lakini una vifungo ambavyo vimetawala katika biashara yako, unaweza ukaviondosha vifungo hivyo kupitia dua ya kumkum ya habibi. Unaishi na jamii lakini hawakupendi, na huenda ukawa unaitwa mchawi, unaweza ukaliondosha hilo kwa dua ya kumkum ya habibi. Lakini vile vile unahisi nyota yako imelala, unaiamsha nyota yako kwa dua ya kumkum ya habibi. Na ndio maana utaona katika dua hii pana maneno al-lailu wan-naharu la yanam kumkum ya habibi kam tanam, usiku na mchana vitu hivi havilali. Simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Maisha mazuri ni vipenzi vyetu, kufanya biashara kwa wingi ni vipenzi vyetu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye biashara yake imelala, basi anaweza akaiamsha kupitia dua ya kumkum ya habibi. Tena kuna maneno al-arshu wal-kursiyu la yanam, arshi ya Mwenyezi Mungu na kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, vitu hivi havilali. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Pamoja na kuamsha biashara yako, kuiamsha nyota na kipaji kilicholala, lakini vile vile unakwenda kuiamsha mapenzi yaliyolala. Kuna baadhi ya watu humu wameoana, ndoa zao zina miaka 20, yaani ndoa zimekwisha zeeka, kama ndoa yangu mimi zimekwisha zeeka na mapenzi yamezeeka, yaani yamelala ule usingizi wa fofofo. Unakwenda kuyaamsha mapenzi hayo kwa dua ya kumkum ya habibi. Hata kama mume wako ni jizee, mapenzi yamezeeka, yaani lenyewe ni jizee na mapenzi yamezeeka, nenda kaliamshe kwa dua ya kumkum ya habibi, yaamshe mapenzi kwa dua ya kumkum ya habibi. Lakini una mchumba wako amekuchumbia, lakini anasuasua katika kutekeleza ndoa, basi nenda kaamshe mapenzi kupitia dua ya kumkum ya habibi. Wengi wameolewa kupitia dua hizi. Kwa wale ambao walikuwa wanahudhuria nela, wao wanafahamu dua ya kumkum ya habibi inafanya mambo gani. Kuna wengine hapa hapa iliwakamata wakaoa hapa hapa kituoni, wanafahamika, siwataji kwa jina. Hiyo ni dua ya kumkum ya habibi. Unakuta mtu anakuja na kibati chake na nini, kumbe anamnuizia shekhe. Siku mbili tatu, siku mbili tatu shehe anatangaza ndoa hapa hapa, kumbe ni dua ya kumkum ya habibi. Kwa naamini sisi ambao mapenzi yamelala katika ndoa zetu, hatujaolewa, kupitia dua ya kumkum ya habibi biidhnillahi taala tunakwenda kufanikisha hilo, tusemeni inshallah. Tumetoa dawa hii ya alfajiri. Dawa hii inachomwa na hicho kibati, tena utaichoma siku 7. Wewe ambao unahitaji biashara unaweza ukachoma kwenye biashara yako. Wewe ambaye unahitaji kusafisha nyota utachoma hali ya kuwa umejifunika shuka. Wewe ambaye unahitaji kufungua vifungo utachoma hali ya kuwa umejifunika shuka. Unahitaji baraka ndani ya nyumba utachoma hali ya kuwa umejifunika shuka, au unachoma ndani ya nyumba. Sorry, unachoma ndani ya nyumba. Unachoma vipi? Kibati hicho kimeandikwa, na wakati ninakiandika au naviandika vibati hivyo, nimeandika kwa dua maalum. Mtu mwingine anaweza akaona huo ni mchoro tu. Huo si mchoro, hiyo ni herufi ya sadi, wa min hurufi naria, na ni katika herufi za moto. Na ndiyo maana hicho kibati unakwenda kukiinjika kwenye moto na unachoma hizo bukhuri, unaweka katikati ya hiyo herufi ambayo ni swadi, ni miongoni mwa herufi za moto.
Na hiyo swadi inawakilisha nini? Inawakilisha Allahu Samadu, Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa. Na mimi wakati naandika nilikuwa naandika huku nasoma dhikri maalum, na dhikri yenyewe Allahu Samadu yusmadu fi kulli hali wa fi kulli amri wa fi kulli shida wa fi kulli shay. Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa katika kila jambo, katika kila hali, katika kila shida na katika kila kitu. Naandika hiyo herufi ya swadi huku naisoma dhikri hii. Sio ilikuwa ni kuandika tu, haya mambo yanafanywa kwa maarifa. Kwa hiyo hiyo herufi ni swadi, inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu As-Samadu. Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa. Ukiwa unakusudia biashara iende vizuri, choma kwa manuizi hayo, unaweka ile bukhuri kwenye hiyo herufi ya swadi. Unakusudia mpenzi wako arejee kukimbia, choma hiyo bukhuri pale penye herufi ya swadi. Unakusudia kuvuta biashara, choma kwenye herufi ya swadi. Unakusudia kutia baraka kwenye nyumba, choma kwenye hiyo herufi ya swadi. Lakini unakusudia kuondoa mikosi, mabalaa, vifungo, unachoma kwa manuizi hayo. Allahu Samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Yusmadu ilaihi fi kulli hali, ndiye anayekusudiwa katika kila hali, wa fi kulli amri, na katika kila jambo, wa fi kulli shida, na katika kila shida, wa fi kulli dhiki, na katika kila dhiki. Huwezi kuyasema hayo, lakini mimi wakati naandika nimeyasema. Wewe nenda kanuie tu. Namtaka mwanaume wako mseme moja kwa moja, sichomi bohori wala dawa, bali nachoma moyo wa fulani bin fulani kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi fulani fulani. Uungue moyo wake kwa mapenzi kama inavyoungua dawa hii. Utatarike moyo wake kwa mapenzi kama itatarikavyo dawa hii. Pressure si pressure, gonjwa la moyo si gonjwa la moyo, isipokuwa penzi langu mimi ndio limemiliki akili yake, matamanio yake, fikra zake, mawazo yake. Haya ndio mambo ya kusema. Usiwe mvivu wa kunuia. Maana kuna baadhi ya watu wengine ni wavivu wa kunuia, kisha mambo hayawi au yanakuwa nusu nusu, alafu anasema kumbe yeye alikuwa mvivu wa kusema. Na mambo mengine, na hii sio tu kwa wanaume, hata wanaume wanamchomea mwanamke. Sheikh Hudud anasema sio wanaume tuna tabu, kwani kwa wanaume tu ndio wanachomewa? Wanaume vile vile wana uwezo wa kuwachomea wake zao. Na endapo nataka kulifanya jambo hili, kama utaweza lifanye wakati alfajiri inachomoza, kwa sababu dawa yenyewe ni alfajiri. Unataka kufukiza biashara yako, ni vyema ufukize alfajiri. Unataka kujifukiza mwenyewe, jifukize alfajiri. Ukishindwa basi fanya time yoyote unayoweza. Sasa wewe mwenye kibati, kama hujachukua hapo bukhuri hiyo ya alfajiri, nenda kachukue. Tunaingia kwenye dua, tutafundishana manuizi ya mwanzo. Kwa ambaye hajachukua achukue. Nisema kabisa dua hii ni ya kibati, kibati kinakwenda na bukhuri ya alfajiri. Wewe ambaye umechukua kibati hujachukua bukhuri, ni sawasawa unatuanga maji kwenye kinu. Hicho kibati kuna bukhuri za kuchomewa, nenda kachukua pale kwa Sheikh Nuruddin ili tuingie katika dua. Nimefanya bukhuri hii iuzwe kwa shilingi 1000 ili kila mmoja afanye nini? Sasa wewe ambaye haujachukua, nenda na 1000 yako kwa Sheikh Nuru pale, chukua. Na kama wote mmechukua, basi tunaingia katika dua. Sawa jamani? Kabla sijaingia katika dua, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa wasemaji ambao wamenitangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe kila la kheri. Kadhalika nimshukuru sana Khalifa Makarama kwa kushirikiana nasi katika jambo hili adhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahali katika mambo yake. Kadhalika Sheikh Sahaba Zaki, yeye ndio amekuwa mstari wa mbele kufanikisha jambo hili tunaloendelea tarehe 27. Allah amlipe kila la kheri. Lakini bila kumsahau Sheikh Adinani, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na timu yote ambayo inashirikiana na Abuu Jdawi Islamic Dua Center. Kwa inshallah tunaingia kesho, tuwahi mapema tufike hapa. Kuna mambo mazito yatafanyika siku ya kesho, tuseme inshallah. Na tusikilize redio zote mbili, tusikilize Iqra FM 101.1 majira ya saa 4 usiku mpaka saa 5, lakini tusikilize Dira FM 94.1 kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Redio zote hizi mbili tunatumia. Na wale ambao hawaja subscribe katika channel yetu Abuu Jdawi Online TV, ina mambo yote. Nadhani naona wafundi mitambo hapa. Baada ya hapa tu tukio hili zima linarushwa. Na hata wewe ambaye hujajua manuizi, ukiingia unajifunza, unaandika na karatasi.
Ndio faida ya kuwa na channel hii. Kwa inshallah tunaingia katika dua. Tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwako katika siku njema hii, siku ya Ijumaa, katika saa yenye baraka, na huenda ikawa ndio saa ya majibu ya dua yetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kupitia jina lako tukufu Allahu Samad, wewe Allah ndiye unayekusudiwa katika kila hali na katika kila jambo na katika kila shida na katika kila dhiki na katika kila kitu. Tunakusudia ya Allah kwa herufi iliyomo katika kwa siri iliyomo kwenye herufi hii ya swadi ambayo inawakilisha jina lako tukufu. Jaalia dua yetu hii iwe baina al-kafi wan nun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Kum kum ya habibi, kum kum ya habibi, kum kum ya habibi, kum kum ya habibi, kam tanam. Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, kum kum ya habibi, kam tanam. Ajaban lil muhibbi kayfa yanam, kum kum ya habibi, talibul jannati la yanam, kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, kum kum ya habibi, khaliqul layli la yanam, kum kum ya habibi, khaliqul khalqi la yanam, kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, kum kum ya habibi. Al-arshu wal-kursi la yanam, kum kum ya habibi, اللوح والقلم la yanam, kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, Allah kum kum ya habibi, kum kum ya.
Kama ambavyo unaona tumemaliza Ijumaa hii hapa leo ndani ya kituo cha Abu Jdawi Islamic Dua Center. Lengo na dhumuni kuhamasisha tu wewe mkazi wa jiji la Mwanza kuweza kuhudhuria tarehe 27 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020 katika dua kubwa ya Ahlul Badr ambayo inaenda kufanyika pale katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo. Tukutane wakati mwingine kesho Jumamosi, tunakutana hapa hapa katika kituo cha Abu Jdawi Islamic Dua Center. Naitwa Farida Saif.
Kesho tukiwahi tunatuma viongozi tuna.